الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الله عز وجل في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, mbali na utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi ambao unzila fihi alquran, mbali na utukufu wa mwezi wa Ramadhani kwamba ndanimo kuna Lailatul Qadri, mbali na fadhila nyingi za vitendo vinavyofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwamba kulala kwenu ni ibada, na umukum fihi ibada, hata kule kulala kwako pia ni ibada, kupumua kwako ni ibada. Mambo mengi yamefanyika katika mwezi wa Ramadhani. Mungu kauteua kuwa ni khairun min alfi shahri lianna fihi lailatul qadr. Mbali na yote hayo, lakini ndio mwezi ambao Waislamu kwa mara ya kwanza walipigana vita na makafiri wa Kikureishi. Nyie mnafahamu kwamba Mtume hakutoka Maka kwa khiari yake. Maka ndio mji uliomzaa Mtume. Maka ndipo ambapo alilelewa Bwana Mtume. Maka ndio mahala ambapo Mtume ana watu wake. Banu Hashim ni watu wa Maka, sio? Maka ndimo ambapo kuna Al-Kaaba ambayo ina historia ya babu zake Mtume. Lakini Mtume alilazimika kuhama mji wa Maka. Aligura kutoka Maka kuelekea Yathrib. Yathrib ambayo baadaye iliitwa ni Madinatur Rasul. Yathrib ambayo kulikuwa kuna Maausi na Makhazraji na Mayahudi na Manasara. Mtume alihama kwa nini? Nyinyi mnafahamu kabla hajahama kwenda Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma maswahaba kwenda Afrika. Wakapanda majahazi, wakaondoka Maka, wakaja mpaka Habash, maeneo ya Ethiopia, Eritrea hapa mpaka karibu na Somalia, ukanda huo. Tumeelewana? Kwa hivyo Waislamu masahaba walifika Afrika kabla ya kufika Madina. Naelewa hilo, sio eh? Yaani walikuja Afrika kabla ya kufika Madina. Kwa nini walikuja? Majibu ni kwamba kwa sababu hawakuwa salama Maka, eh? Mtume alikuwa anatafuta pa kwenda na watu wake, sio yeye peke yake, watu wake watasalimika vipi? Akaenda Taif, mji wa Taif, kule wakampiga mawe. Akaona mji wa Taif hauwezi kumpokea. Kundi la masahaba likasafiri hilo likahama kwenda Afrika. Makureish wakapanga sasa, kilichobaki ni nini? Tumuue. Wakapanga muda, wakapanga siku, wakatoa kila mmoja katika kabila lile ili sio lawama ni ya kabila moja, wakatoa mwakilishi wote waende wakamuue Bwana Mtume. Mtume akapata taarifa, sio? Akaondoka Maka akaguria Yathrib, Madina. Na safari yake inajulikana na visa na kasida nyingi zimeimbwa. Kisha masahaba waliobaki pale Maka hali yao ni ngumu, wako bila Mtume, sio? Wakaanza nao kuondoka polepole. Umar akaondoka, Ali akaondoka, sijui Uthmani alikuja Afrika, wengine na masahaba taratibu, mpaka kina mama wakawa wanasafirishwa taratibu. Lakini haya yalifanyika baada ya mkataba Bai'atul Aqaba. Walikuja watu kutoka Madina wanakuja kufanya hija ile ya kijahilia. Waliposikia kuna mtume wakamwamini kabla ya watu wa Maka walomkataa. Wale wakampa kiapo mtume na wakaahidi kwamba watampokea katika mji wao. Nani hao? Al-Ansari, eh? Mtume kahamia kule. Kule Maka wameacha mali zao zikaporwa, watu wakanyanyaswa, ndoa zikavunjwa, mali zikaibiwa za Waislamu na kupokonywa kwa sababu tu ni Waislamu. Wakahama mji wakaenda kuanzisha mji mwingine kule Madina. Lakini hawa watu wa Makka, Makureishi, kina Abu Sufiani, kina Umayya ibn Khalaf, hawakumwacha mtume, kina Abu Jahli, kwamba madhali ushaondoka Makka basi mambo yamekwisha. Waliendelea na vita na yeye. Tumeelewana, eh? Waliendelea kutuma wanafiki kina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, wanakuja huku wanatoa taarifa kule, wanakwenda wanatoa taarifa kule. Kuna sehemu inaitwa Badri, ni makutano ambayo yalikuwa na soko baina ya Maka na Madina. Watu wanatoka Maka, Madina, Shamu, tumeelewana, eh? Wanakwenda na biashara zao. Hili eneo linaitwa Badri ndio eneo ambalo palitokea vita mwezi wa Ramadhani, mwezi 18, tarehe 18 ya Ramadhani. Kwa lugha nyingine, Waislamu walipigana vita mwezi wa Ramadhani, vita vya Badri, tena mapema baada ya hijra, mwaka wa pili. Mwaka wa pili baada ya mtume kuhamia wapi? Madina. Na Waislamu walikuwa wachache sana ukilinganisha na wasiokuwa Waislamu. Riwaya zinaonyesha watu 300 na masahaba ndio walioshiriki vita dhidi ya watu, baadhi ya riwaya zinasema 1000 na zaidi. Sio 1000 tu, walikuwa wana vipando vya kutosha. Wakati ule ukiwa unapambana na wewe kwenye farasi ni sawa na wewe kuwa na kifaru leo hii ukapambana na mtu anayekwenda kwa mguu, nani atashinda? Mwenye kifaru, si ndio? Sasa wakati ule ukiwa na farasi, farasi analeta ushindi, na Qur'ani imeapa kwa farasi, wal adiyati dhabha. Al adiyati ni wale farasi ambao wanatoka kupambana na adui, ndio al adiyati. Umeelewana, eh? Kwa hiyo farasi ilikuwa ni chombo muhimu sana cha kupigana. Walikuwa na farasi wachache sana, lakini wale mabwana wakubwa wana idadi kubwa ya watu, wana silaha zaidi. Huu ni mukhtasari tu. Waislamu walikutana na Makureshi makafiri katika ardhi ya Badri, wakapigana mwaka wa pili wa Hijra, mwezi wa Ramadhani, tarehe 18. Katika vita hivi vya kwanza kabisa Waislamu walishinda, wakashinda watu ambao ni zaidi yao mara mbili au mara tatu au zaidi ya mara tatu. Na kwa mujibu wa Qur'ani, Mungu aliwashushia malaika waliowasaidia katika mapambano yale. Alan yakfiakum rabbukum an yumiddakum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin. Je, haikuwatoshelezeni kwamba Mola wenu mlezi alikuteremshieni malaika 3,000? Qur'ani inasema aya nyingine, yaraunahum ra'yal ain, walikuwa wakiwaona kama ni binadamu kabisa. Ili mradi Waislamu walishinda katika vita vya Badri. Wakarudi Makureshi, vichwa vikubwa vya Kureshi vingine viliuawa katika vita vya kwanza, wakafa. Abu Sufiani akaongoza. Baada ya viongozi wengine kuuawa, Abu Sufiani alibaki akarudisha jeshi, Wakarudi Maka, hali yao duni, wameumia, wamepoteza mali, zimekuwa ni ngawira kwa Waislamu.
Lakini Waislamu waliporudi hali yao ilikuwaje? Iliwapa confidence kwamba kumbe tunaweza. Miji yote inayozunguka maeneo ya Makka na Madina ikapata taarifa Waislamu wameweza kuwashinda Makureishi. Jina la Uislamu likaenea zaidi, nguvu ya Waislamu ikawa ni kubwa kwa mara ya kwanza. Na wale mashahidi wa Badri wakawa ni watu wenye jina kubwa, mpaka huku kwetu pakawa pana mambo ya Albadiri. Albadiri, watu wanasema nitakusomea Albadiri kwa maana nitafanya tawassuli kwa majina ya Ahlul Badri, kwa sababu ni watu watukufu sana, na nyinyi ni watu wa Badiri. Albadiri ni kutokana na vita vya Badri, tumeelewana? Wale watu walioshuhudia vita vya Badri kwamba walikuwa ni watu watukufu, lakini ilijenga heshima kubwa katika nchi mbalimbali zilizokuwa karibu na Makka na Madina kwamba Waislamu na Muhammad wameweza kushinda Makureshi wenye historia ndefu, wafanyabiashara, wanakwenda rihlatu shitai wasaif, wanaenda Shamu, wanakwenda wapi, wanafanya biashara. Wameshindwa na Muhammad na watu wake, ikawafanya wale wenye udhaifu wa imani wakaanza kuwa na nguvu katika dini. Tumeelewana? Hivyo vita vya Badr, vita vya kihistoria muhimu sana ni vita Badr. Vilileta heshima. Waislamu wamerudi katika mji wa Makka, nguvu zimekuwa kubwa zaidi, Mayahudi wanaogopa, Manasara wanaogopa. Ni mwanzo sasa wa kusema sasa sisi tunaweza. Na ili wasiwe na kibri kwamba tumeshinda tumeshinda, Mungu akasema hivi, sababu mtume aliamrishwa achukue mchanga arushe mbele ya wale makafiri. Mtume alipambana na maswahaba, wakawaua wengi katika wale, wakawashinda. Sasa kuna ile kujifaharisha kwamba unaona sisi watu wa kuchezewa bana, unaona. Mungu akawafundisha kwamba la, ushindi wenu ni Mungu, sio nyie. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allaha rama, hukurusha uliporusha, lakini Mungu ndiye aliyorusha. Hawakukuona wewe, Mungu ndiye aliyokuwa mbele, na ulipoondoka kuwakimbia, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda, sisi ndio tulioweka kizuizi wasikuone wewe Muhammad. Mungu akawafundisha kwamba haya yote aliyofanya nani? Ni yeye, sio nyie. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu biaidikum, wapigeni Mungu atawaadhibu kwa mikono yenu, ni Mungu kupitia kwenu. Sasa ndugu zangu, tunakumbuka tukio la Badri mwezi wa Ramadhani, lakini kitu muhimu kwa kumalizia kinachotakiwa, mafunzo muhimu hapa ni kujua kwamba kumbe watu wanaweza kufunga lakini wakaingia kwenye vita. Hiyo ndio nukta moja, ziko nyingi, lakini hiyo ya muhimu ambayo ndio focusing yetu hapa. Haya, tutizame hali ya Waislamu. Hawa wamefunga wakaenda vitani. Waislamu leo wakifunga wanafanyaje? Yaani kule kufunga kumekuwa kunasingiziwa kila kitu, eh? Ikiwa mna benki yenu mnaandika benki yetu mwezi huu wa Ramadhani itafungwa kuanzia saa fulani kwa sababu ni Ramadhani. Nani kasema hivyo? Sisi tushaanza kupokea message za benki za Waislamu kwamba itafungwa kwa sababu ya Ramadhani hivi. Kuna nini? Kumbe Ramadhani ni mwezi wa kuchapa kazi, sio mwezi wa kubweteka na yani tunataka kusema kwamba ikiwa nchi ni ya Waislamu, Ramadhani uchumi unatakiwa ushuke, watu wasifanye kazi. Katizameni katika miji yetu ya pwani na isiyokuwa ya pwani, watu Ramadhani wanalala mchana, wanacheza karata usiku, wanapiga domo usiku. Tumeelewana? Mchana ni wakati wa kulala tu, kulala tu. Kama ni kazi, ruksa mapema mapema. Hivi ruksa mapema ni ya nini? Na kuuliza ni ya nini? Wana mambo ya iftari na nini, basi hata wewe mwanaume unaenda kuandaa iftari gani? Lakini hata kama ni iftari, yani Ramadhani ni iftari, tunajiandaa kiroho au kimwili. Kwa hiyo Ramadhani ni mapochopocho sisi kwetu. Ramadhani ni kujizuia na njaa ili ule sana. Ushaona mtu anataka aruke mahala, inabidi arudi nyuma kwanza, eh? Anachukua kasi, eh?
Anarudi nyuma ili aweze kuruka vizuri. Ramadhani kwetu sisi ni kurudi nyuma ili ukija ule vizuri. Kwa sababu kama utaacha kazi nyingine kwa ajili tu ya kupika, hii Ramadhani una tumbo jingine wewe. Hilo tumbo lina matabaka, lina mwanandani, kwamba Ramadhani panafunguliwa matabaka mengine unatakiwa uingize, au ni kushiba tu kule kule kawaida. Kwa nini iwe Ramadhani tunaacha kazi nyingine kwa sababu tu tumefunga, wakati ambapo masahaba waliingia vitani kwenye mwezi wa Ramadhani? Kuna jambo kubwa kama vita? Kwa hiyo message kubwa ni hiyo ya kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kazi, sio wa kulalalala ovyo. Ni mwezi wa kuwajibika. Fanya kazi mpaka adhana. Kuna dhambi gani? Tena kazi sasa hivi sio kazi hata za zamani basi. Angalau hata ingekuwa ni vita vya sasa hivi, vita vya sasa hivi watu kwenye magari, watu ofisini wanabofya tu, wanapigana vita, ndio ingekuwa rahisi zaidi, sio? Kazi sasa hivi rahisi. Nendeni vijijini mkajue kwamba mwenye shida kijijini na ni msimu wa kilimo hawezi kuacha kulima eti kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Wanaacha. Haya, nyinyi watu wa mjini mna maradhi gani? Au labda kwa vile tende zinaletwa nyingi, iftari nyingi, watu wanafuturisha nini, basi mtu umerelax. Kwa hivyo ni makosa mwezi wa Ramadhani ukautumia ni mwezi wa kukaa tu bila kufanya kazi. Jitahidi mwezi wa Ramadhani uwe umefanya vitu vingi. Mwingine anaulizwa, vipi bwana, anapoteza poteza muda bwana, tena unajua mambo ya somo bwana. Anavuta vuta muda, unavuta vuta muda, unapoteza poteza muda. Ingefaa useme napoteza poteza umri wangu kidogo. Unaweza kusema hivyo? Yaani Mungu kakupa umri kiasi hiki, ni hazina, wewe unapoteza poteza, unavuta muda. Ilipoambiwa hata ukilala naumukum fihi ibada, haina maana sasa kalaleni kwa sababu kulala ni ibada. Hapana. Kwamba ikifikia mahala ukaamua kulala, na kulala nako ni ibada. Lakini sio agizo bwana, kwa kuwa Ramadhani kalaleni bwana. Mtu analala salati alfajiri, baada ya salati alfajiri anangojea adhana kwa wenzetu masuni alasiri. Ile adhana alasiri ndo anaamka ili tu ajiandae na nini? Naftari. Hiyo sio maana mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kazi na kuwajibika na kufanya jitihada zaidi kumwelekea Mwenyezi Mungu, na kufanya kazi ni ibada. Kule kufanya kazi kwenyewe ni ibada. Kwa hivyo message ya mwezi wa Ramadhani katika vita vya Badri ni kwamba Ramadhani sio mwezi wa kubweteka, sio mwezi wa kupoteza poteza muda, ni mwezi wa kufanya kazi kwa bidii zaidi, kutumia muda wako zaidi. Kama ni mwanafunzi soma zaidi, kama ni mkulima lima zaidi, kama ni mfanyabiashara fanya biashara zaidi. Kila mmoja katika kazi yake afanye kazi zaidi Ramadhani. Ieleweke kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwajibika zaidi, sio mwezi wa kubweteka ukakaa ukasubiri tu kila. Na bahati mbaya hata kula pia unakula kupindukia kiasi kwamba pia huwezi kufanya kazi. Yaani mtu anashiba mpaka anaona dhiki kunyanyuka. Pia hiyo haina maana Ramadhani. Tunatarajia sisi Ramadhani ikiisha umepunguza kilo. Lakini kuna watu mwezi wa Ramadhani ukiisha kilo zimeongezeka. Hikma ya Ramadhani pia inakuwa hakuna, kwa sababu ni tathirul badan, unatoharisha mwili wako na vyakula vya haramu. Sasa kama umeongeza vyakula, hikma iko wapi? Kwa hivyo huu ni ujumbe mfupi. Nasalullah alauna wat-tawfiq lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.